Amina. Soma pia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 9.
Wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
Sura ya kwanza. Mm.
Neno la Mungu linasema, Mungu ni mwaminifu ambaye muliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Mm. Mm. Macho. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki kwa neema na nguvu yako. Ni muda mzuri watumishi wako tunaenda kula kunywa mezani pako. Baba, ninaalika neema na nguvu yako, naalika uwepo wako. Nenda kanene nasi, tu tayari kusikia. Nenda katuonye, katufundishe Bwana. Tu tayari kufuata hii neno lako Jehova, sasa na utakavyotuelekeza. Inaondoa kila roho ya ugumu, roho ya kukwazika katika jina la Yesu inyamaze. Bali naachilia neema na nguvu yako kila moja akawe na sura ya kujifunza na kuelewa. Achilia neema kwa kila mmoja wetu mahali hapa. Shetani na kazi zako zote ninakuamuru toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia kila uliyemkalia mahali hapa, ninakuamuru kwa moto na mamlaka katika jina la Yesu. Na achilia neema na nguvu ya Bwana, nikiomba na kuamini kwa utukufu wa jina la Yesu, amina. Jifunze kuishi maisha ya uaminifu kwa Kristo. Jambo la pili, Yesu anatembea na mwaminifu. Hebu mtumishi wa Mungu soma hapo uliposoma Wakorinto wa kwanza 9 hiyo. Wakorinto wa kwanza nimesema Zaburi 45, 145
Zaburi 145 kuanzia mstari
mstari wa 18 hadi 20.
Kuanzia mstari wa 18 hadi 20, neno la Mungu linasema, Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu.
Kwa uaminifu. Endelea.
Atawafanyia wamchao matakwa yao,
Atawafanyia wamchao matakwa yao,
naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa.
Na kuwaokoa.
Mstari wa 20. Bwana huwahifadhi wote wampendao, na wote wasikiao haki atawaangamiza.
Rudia tena.
Mstari wa 20. Bwana huwahifadhi wote wampendao, na wote wasiosikia wasio haki atawaangamiza.
Bwana huwahifadhi wote wampendao. Na ule mstari wa 18 anasema Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Ukisoma mstari wa 19, atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atasikia kilio chao na kuwaokoa wale walio waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walio wa nani? Waaminifu. Njia ya kumkaribia Bwana na Bwana akukaribie, hebu anza kujifunza maisha ya uaminifu kwenye Ukristo wako. Ikiwa ni kwenye kwaya, fanya kwa uaminifu. Ikiwa ni huduma, fanya kwa uaminifu. Ikiwa ni kutoa, fanya kwa nini? Kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewa watakatifu wa Bwana? Amen. Unaweza kukaa. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita tulijifunza kwa habari ya kumaanisha. Somo letu linasema mambo yanayoweza kumdhihirisha Kristo kwenye maisha yetu, kwamba yako mambo yanaweza kumdhihirisha Kristo tunapotembea, watu wakasema huyu ameokoka, bila hata kusema nimeokoka. Tunapoishi watu wakasema huyu ameokoka, bila hata kusema nimeokoka. Kuna vitu ambavyo ukiwa navyo vinaweza vikamdhihirisha Kristo ndani yako, watu wakakuheshimu na watu wakakutegemea kama msaada katika jamii unayokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tukasema kwamba kumekuwa na changamoto kati ya ambaye ameokoka na ambaye hajaokoka. Ukiwakuta kuwatofautisha inakuwa ni ngumu, lakini ukiangalia kipindi kile Yesu amekamatwa, mitume baadhi walikimbia, lakini miongoni mwao aitwaye Petro, yeye hakukimbia, akawa anamfuata Yesu kwa nyuma akiwa anajificha. Lakini Biblia inasema alipokuwa akimfuata, kuna watu wakamkuta mahala wakamwambia, wewe mbona kama Kabisa sijawahi kukaa na Yesu wala simjui. Wakasema cheki unavyoongea, kwani unafanana kama yule yule jamaa anasulubiwa pale? Maana wanamhoji anavyojibu kama unavyojibu wewe hapa. Akasema mnanisingizia. Akainuka akaondoka. Wakati anainuka na kuondoka, wakasema mbona hata kutembea, mbona tembea yake huyu jamaa inafanana na Yesu? Nini maana yake? Kuna vitu ambavyo alikuwa ameelekezwa akavipokea, akaanza kuviishi. Alipoanza kuviishi, akaanza na watu wakaanza kushindwa kumtofautisha kati ya yeye na Yesu, akasema ni wale wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwako watu wanakufananisha na nani? Watu wanakufananisha na nani? Unapotokea wanakufananisha na nani? Unajua kila mahala watu wanafananishwa, si ndivyo? Kabisa. Kuna mwingine anasema mitaani kwao wanamuitaga mchawi, yani wanamfananisha kwamba huyu ana sifa zote za kuitwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mahala fulani miaka ya nyuma kidogo vile, niko kanisani, watu tunashikana mkono, ame haleluya, ame. Mimi mahala fulani wanamkwepa, ame, yaani ukilishika tu mkono yaani hutalala hiyo siku, yaani limeokoka bado wanasema hiyo ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ziko roho ambazo zimeambatana na yule mtu zinamdhihirisha kwamba huyu ni mchawi, si kwamba anamuogopa tu. Ziko roho ambazo zinamdhihirisha kwamba huyu yamkini hata kama hajawahi kuroga, lakini ana dalili zote za kuwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo lazima uyafanye ili ufanane na Kristo. Kama hujayafanya hauwezi ukaendana na Kristo, na kama huendani na Kristo usizani Kristo atadhihirika kwenye maisha yako. Hawezi akadhihirika kwenye maisha yako ikiwa hujafanya baadhi ya vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, Mungu asaidie mfanane na Kristo. Sio tena kwenye mtaa wanasema tupige kula, wanaobomoa ni akina nani, alafu na wewe limo jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jonas Mathayo, yule sana sana lile kanisa la hapa. Mbona kwenye kula yumo? Nini? Anaonekana anazo elements zote, yani ana dalili za kufanana na wizi wizi. Tumeelewa watakatifu wa Bwana? Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kumfanana nani? Kristo. Na tukishafanana na Kristo, na Kristo anakaa ndani yetu, na Kristo akiwa ndani yetu, hakuna uchawi, hakuna laana, hakuna mikosi, hakuna magonjwa, hakuna ziki, maana Kristo akiwa ndani yetu hatuwezi kupungukiwa jambo lolote. Yako mambo lazima tuyafanye ili tumfanane nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Silas, utanikumbusha nikimaliza ibada kukuombea, maana naweza nikasahau. Tunazo dakika chache kama dakika 24 za kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba uwe makini kupokea. Natamani tumalize mapema, watu wawe na maandalizi kwa ajili ya kwenda sehemu fulani. Basi tukasema jambo la kwanza linaloweza kusababisha Kristo adhihirike kwenye maisha yako ni kumaanisha kwa Kristo. Unaposema nimeokoka kabisa, ndani yako paseme nimeokoka. Unajua roho yako ndio inajua kama umeokoka, lakini midomo inaweza ikatulingishia sisi kwamba nimeamua kuokoka, lakini ndani unajua kabisa bado nimefungamana na vitu vya kichawi, bado nimefungamana na vitu vya kiganga, bado nimefungamana na mila na tamaduni ambazo kwa Kristo haziko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado nafanya ibada kwenye makaburi, bado nafanya vitu vya hivi na hivi, lakini ukiokoka kule ndani wakasema nimemaanisha, tayari ni njia ya kwanza inayomvutia Kristo kuingia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua haihitaji mpaka uombee ili jambo fulani lifanikiwe, kwamba mpaka pasta tu akuombee ili wewe upate jambo fulani. Kuna Mazingira ukiyatengeneza wewe, ziko baraka zinaanza kushuka moja kwa moja kabla hata hujaombewa. Kwa sababu gani? Umetengeneza mazingira. Nataka nikupe kitu kimoja ambacho unaweza kukielewa. Kristo huwa ni kama mto au tuseme bwawa kubwa ambalo limejaa nini? Limejaa maji. Hilo bwawa sisi ni manyasi yaliyo kando kando yamezunguka lile bwawa. Na ili sasa tupate maji inatakiwa pakate kaeneo ambako kataruhusu maji yatiririke kuja wapi? Kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utengeneze mfereji, yale maji yakianza kuja kwetu ndipo tunaanza kuona mizizi yetu imepigwa ubaridi, imeanza kushiba, na ikishaanza kushiba matokeo yanaanza kuonekana kwenye majani kwamba yanaanza kustawi, yanaanza kupendeza. Kwa hiyo sasa ili tuende kukata, tunakataje? Tunakata kwa mafundisho yetu tunayofundisha ya kwamba ukiwa na roho ya kumaanisha kwa Kristo ni kama mtu aliyeshika jembe akaenda kukata lile tuta na kuruhusu mfereji wa maji uanze kuingia kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya wokovu wa kumaanisha. Tuliangalia kwa habari ya Paulo, tukaeleza mapana na marefu ya Paulo, alivyokuwa mpagani, alivyokuwa mfia dini, na baada ya kutokuwa mfia dini akarudi kuwa mfia Kristo au mfia haki na kweli, na tukaanza kuona alivyobadilika. Anasema niko tayari kufa kwa ajili ya Kristo, maana ndani yangu imemaanisha. Anasema kuishi ni Kristo, lakini kufa ni faida. Anaona hakuna maisha nje ya Kristo, hata kama atakataliwa na wote, ikiwa Kristo ndani yake amemkubali, anasema hana mashaka, hata hivyo ataendelea kusimama kwa Kristo, maana ni Bwana wa yote. Biblia inasema ukimpata Yesu umepata vitu vyote. Kristo akiwa ndani yako ni kila kitu kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Kristo akae kwenye maisha yako na kufundisha. Huyo Kristo unayeona anakaa kwenye vitambaa, wananunua vitambaa kwa bei ya gharama ili wakatatue changamoto zao. Huyo Kristo unayeona wanauza chumvi, wanauza maji na mchanga, huyo ndiye anayesema akikaa ndani yako chochote utakachokitaka atakifanya, maana yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na wokovu wa kumaanisha. Leo nataka tusogee mbele kidogo, tuanze anze. Japokuwa hata somo la wokovu wa kumaanisha alikuisha. Anyway, Mungu atatupa neema kwa wakati mwingine, tunaweza tukarudia tena kwa namna nyingine. Unajua siku zote mwaminifu ndiye anayetakiwa kwenye kila sehemu. Mtu yoyote akitafuta mfanyakazi wa ndani, jambo la kwanza kabisa kabla hajamwajiri anauliza, kale ni kaaminifu? Ukikatuma mboga kanaweza kakanunua au kanakata kidogo? Mtu mwenye biashara atauliza, yule ni mwaminifu? Nikimweka kwenye duka langu alisimamie, ataweza kuperform vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya uaminifu au tunda la uaminifu linahitajika sana kwenye maisha yetu. Mungu hawezi kukaa ndani ya mtu ambaye sio mwaminifu. Kama unavyoona dunia ambavyo haiwezi ikamwamini mtu ambaye sio nani? Sio mwaminifu. Kwa taarifa yako, uaminifu una nguvu na una thamani kuliko madini, kuliko fedha, kuliko chochote. Na dunia inatafuta ni nani aliye mwaminifu. Unapoona watu wanapiga kura nani awe rais, maana yake sifa ya kwanza ya rais, wanatafuta rais atakayekuwa nani? Mwaminifu. Wanapotaka kuweka mtu kwenye madini, jambo la kwanza wanatafuta mtu ambaye ni mwaminifu, wanamweka kwenye madini. Wanapotaka kufanya jambo lolote duniani, lazima wahakikishe huyu ni mwaminifu, ndio wanampa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kote kwenye biashara, ukiwa mwaminifu utaishi maisha mazuri.
Ukiwa mwaminifu utapendwa na kila mtu. Ukiwa mwaminifu kila mtu atakuthamini. Lakini kama sio mwaminifu, umeenda kukaa kwenye nyumba ya mtu, siku mbili ya tatu simu inapotea, siku ya nne hiki kinapotea, siku ya tano hiki kinapotea, lazima yule ataishusha thamani ya uaminifu na atakuondoa. Kadhalika Yesu anahitaji mtu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahitaji mtu nani? Mwaminifu. Anasema Mungu ni mwaminifu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 89 ule mstari wa 8, usisome mtumishi wa Mungu, muda umeenda sana. Anasema Mungu wetu amezungukwa na uaminifu wake. Mahala kote Mungu aendako uaminifu umemzunguka. Ikiwa Mungu kazungukwa na uaminifu, na ndio maana anasema nikisema kukuinua ni lazima nikuinue, nikisema kukuponya ni lazima nikuponye. Ili akuponye lazima ndani yako anapokuja akutane na uaminifu. Ule uaminifu atakapokutana nao ndo anaachilia muujiza kwako, ndo anaachilia uponyaji kwako, ndo anaachilia kukuinua kwako, ndo anafanya jambo. Lakini ndani yako akikuta hakuna uaminifu, hata kama utaombewaje, lakini kama ndani yako hakuna uaminifu, hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu ni nini? Uaminifu ni nini? Kuna utofauti mkubwa kati ya uaminifu na utii. Na pia kuna utofauti mkubwa kati ya utii na unyenyekevu. Mungu akitupa neema tutavichambua siku nyingine. Uaminifu ni kitu ambacho kinahusiana na mikataba au makubaliano ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Au makubaliano ya jambo fulani au mikataba au kukubaliana na maelekezo fulani ambayo wanaelekezana watu wawili au watatu. Mimi nimewahi kuchungwa na mchungaji ambaye ni mwaminifu. Mara ya kwanza nilikuwa namuona hana utu kabisa. Baadaye nikaja nikagundua huyu mchungaji ni mwaminifu. Akikwambia Inyambo, kesho muda wa saa 11:45 inapaswa nikukuta sehemu fulani. Hiyo ni asubuhi, nikukuta sehemu fulani. Tutaenda redio kuhubiri na pia kutakuwa na mdahalo redioni. Kwa hiyo jiandae, somo tunaenda kulisimamia ni somo hili na hili. Yaani ikifika tu saa 11:35 mzee yuko pale, akishaona dakika 30 zimepita anaondoka. Sasa mimi nilikuwa nikifika pale nimechelewa dakika 3, uko wapi? Mimi tayari niko huku nakaribia Nata. Mimi nilikuambia, mbona hukufanya? Mbona hukuwa mwaminifu katika lile nililokuambia jana? Mimi siwezi kushikamana na mtu ambaye sio mwaminifu. Nasema huyu hana utu. Ina maana dakika 3 tu ni kitu gani? Yaani dakika 2 tu eti tayari mtu alishaondoka. Ina maana baadaye nilipokuja kukaa ndo nikajua alivyo. Nikasema yaani huyu anatembea na muda. Akisema ibada inaanza saa 2 kamili, yeye yupo saa 1:30. Atakuwepo. Anasubiri muda ukifika unamkuta yupo. Na mkikubaliana jambo lolote, usiweke saa ya Kiafrika kwa yule umechemka. Yaani usiseme saa ya Kiafrika saa 7 ni saa 7:05. Unakuta alishaondoka. Kama ni safari unakuta alishaondoka. Maana yake anasimama kwenye uaminifu, na akiahidi jambo lolote kulitekeleza, anasema anamaliza, hakikisha analifanya kwa uaminifu wote. Yaani analitimiza mpaka unashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, unao uaminifu? Amesemaje? Anao. Muulize, umefika saa ngapi leo? Tayari. Tuliofika saa 2 kamili mikono juu. Mungu angekuwa anashuka leo kuwajibu watu wake, angejibiwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuja kwa kupamba, kwa kuabudu? Kupamba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliofika saa 2 kamili, mikono juu. Baba, tunataka utupe magari. Mungu anasema kuwa mwaminifu kwanza. Baba niponye. Mungu anasema kuwa mwaminifu kwanza. Baba nataka kuwa mwaminifu kwanza. Mbona hivyo vipo mwanangu, nimevibeba vimenilemea, nataka kukutwika, ila sio mwaminifu tu. Tatizo sio mwaminifu. Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu. Yaani unavyoona dunia ambavyo haimwamini asiye mwaminifu, kadhalika na Mungu. Unajua watu wa mataifa waga wanakopi tu kwa Mungu. Wanakopi tu, wanaibia. Mungu, nataka nikwambie, Mungu ukisoma katika kitabu cha Wagalatia anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda kwa uaminifu ndivyo Bwana atafanya, lakini kama hujawa mwaminifu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee, ilikuwa na ibada za kwanza saa 4:30. Tuendelee. Lakini uwe na hakika kukutana na muujiza ni emergency. Mwambie mwenzako ni emergency. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nawafundisha chakula kigumu sana eti? Watakatifu, ni kigumu? Ni kawaida. Mtikize kichwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu yuko serious kuliko tunavyodhania. Sheria za Mungu ziko serious sana. Yaani Mungu ni mpole kuliko kiumbe chochote kile duniani. Haijawahi kutokea mtu mpole au kitu kipole kama Mungu kuliko chochote kilichowahi kuishi duniani. Lakini Mungu kwenye kusimamia haki ni korofi hujapata kuona. Yaani hakumbuki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata Adolf Hitler akasome, sijui mnamuita Idi Amin, sijui nani. Yaani kama ni korofi anapita kuliko yeyote, lakini anasimamia haki, sio kwa kuonea. Akamwambia Adamu, hakika wewe ndo nimekuumba mimi, nimekupulizia pumzi ya uhai. Tazama, kuna mahala nimekuandalia Edeni nzuri ambayo imejaa wanyama, imejaa mimea, imejaa matunda na kila kitu kizuri nimekuwekea pale. Alipomaliza akamwambia, lakini katika matunda yote unaweza ukala, iko miti miwili ninakupa hii, usijaribu kabisa kula, usiguse kabisa ukala, usijaribu. Adamu akasema, Baba, kumbe huu ni sile wa mema na mabaya, na mwingine huu hapa wenyewe, huu ni wa uzima. Sitaki kula huu, na wewe sitaki, tumekubaliana, uwe mwaminifu Adamu, usije ukafanya kinyume cha nilivyokuelekeza. Mungu akamwacha Adamu akaishi miaka kadhaa. Baadaye Adamu akiwa anazunguka anaona vipopo viko viwili viwili, anaona vindege viko viwili viwili, anaona hivi, yeye akajikuta haoni wa kufanana naye katika bustani, wanyama wako mume na mke. Akashangaa, mbona mimi niko mwenyewe? Biblia inasema Mungu akaona si vema Adamu kukaa peke yake, ngoja naye pia nimpe nani? Msaidizi. Akampa. Alipompa Adamu akawa mwelekezaji wa kumwelekeza mwenzake ya kwamba Mungu aliniambia tusile tule matunda yote, ila hii miti miwili tusijaribu kabisa. Wakakubaliana. Lakini ile siku ambayo Adamu ameamua kuvunja uaminifu, maana Mungu alimwambia Adamu, siku kila ukala tu hakika utakufa kabisa. Adamu utakufa, yaani utakufa. Adamu akawaza, Mungu, nitakufa nikila? Hakika utakufa. Angalia, dunia bado ina watu wawili. Adamu anaingia kwenye mikono ya mke wake, anatii, anachukua tunda, anakula. Kilichotokea pale ni kile Mungu alichosema kwamba Adamu kila, hakika utafanyaje? Hakika utakufa. Jambo la kwanza, vazi la utukufu lililokuwa limemfunika Adamu aliposhindwa kuwa mwaminifu tu kwa Mungu, likaondoka lile vazi, akajikuta yuko uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Vazi la utukufu. Maana watu wanasemaga Adamu alikuwaga uchi kabisa, ndio maana alipokula tunda akapata akili, akajiona hii kumbe yuko uchi. Hakuna, si kwamba Adamu alikuwa uchi, alikuwa na vazi la utukufu ambalo ukivaa Mungu akakupulizia lile vazi, ni lile ambalo haliwezi kuisha, haliwezi kufuliwa, haliwezi kuchanika, haliwezi kupata dharura yoyote ile. Ni vazi linakuzukia, linaitwa vazi la nini? La utukufu. Si kwamba kama mnavyoangalia kwenye TV kwamba walikuwa uchi wote kabisa, eti wanaigiza Adamu na Eva bustanini wako uchi, wanalazimisha kuchora kamdada na wote eti wako uchi. Walikuwa wamefunikwa na vazi la utukufu ambalo malaika limewafunika, ambalo Yesu alikuwa nalo baada ya kufufuka, akaibuka na lile vazi la utukufu. Nataka nikwambie, Mungu anapenda sana mtu aliye mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu alipokula tu akashangaa yuko uchi, hajakaa sawa, akaanza kuhisi aibu, akaanza kuona kujificha, lakini neno la Mungu lilisema hakika utakufa. Baada ya muda miaka 900 akafa Adamu, akafa mkewe, wakafa watoto, vifo vikaendelea. Walikufa vifo mara mbili, walikufa kiroho, hapo wakafa na kinini, wakafa na kimwili. Lakini ikabaki neema ya kizazi kile. Watu asilimia kubwa walikuwa wanaongea na Mungu kwa kusikia sauti, vizazi vile vilivyoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema tu ndio iliyobaki hiyo, lakini katika namna ya rohoni walikufa na katika namna ya mwili walikufa. Mungu ukitaka ukutane naye, jifunze kusimamia uaminifu wako kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaelewa uaminifu? Mungu kipimio anachopima watu, anaangalia level ya uaminifu. Unamwaminije? Umeenda kwenye biashara, Mungu anakuangalia tu. Mimi natoa zaka lakini sio ni kuinuliwa. Jiulize, unatoa zaka kwa uaminifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wiki nzima, je, ni halali zaka yako ni shilingi 1000? Hebu muulize mwenzako, mtu wa Mungu, kuanzia Jumatatu hadi Jumapili umeingiza shilingi 500. Umeishije hapo nyumbani? Umekulaje? Yaani shilingi 5000 ndio ulikula Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, shilingi mia ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tupige makofi. Usifikiri ni peke yako tu moyo unauma, hata huyo uliyepangana naye moyo unauma, sawa? Mwingine anahisi ni peke yake tu pale alipo. Mungu anataka kukuinua wewe. Ili akuinue, anataka aione kwanza namna ambavyo unakuwa mwaminifu kwake. Wewe ni mwaminifu kiasi gani, hata Mungu awe mwaminifu kwako. Hizi injili zilitakiwa muwe na miaka 7 kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anataka kuwainua, anataka watengenezee misuli ya kuimarisha uaminifu. Anasema Mungu amezungukwa na nini? Na uaminifu. Je, wewe hapo ulipo unaishije na watu? Unaishi kwenye maisha ya uaminifu?
Kati ya ndugu zako na jamaa zako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu kwenye maisha yako ukoje?
Ibrahimu akatoka na Mungu alimwambia Ibrahimu,
Uaminifu kwenye maisha yako.
Alimwambia toka na
Watu sio waaminifu.
Bwana Yesu.
Inauma, sawa?
Ibrahimu alitoka na
Inauma. Mtu sio nani? Sio mwaminifu.
Ni ndugu yake.
Kwenye biashara si mwaminifu, kanisani si mwaminifu. Na Mungu anataka aingie kwa mwaminifu. Na mchungaji anatamani mshirika ainuliwe, anatamani mshirika akutane na Mungu, lakini Mungu anasema bado hawajawa waaminifu. Hawajamaanisha pia hawajawa nani? Waaminifu katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akupe nguvu ya kuwa mwaminifu. Anapolileta neno Mungu, sio kwamba anakuja kukuhukumu, sio kwamba anakuja kukuvunja moyo au kukatisha tamaa. Ameleta na uweza ndani yako ili aweze kuachilia kwako, ili baada ya ibada uanze kutangaza uaminifu kwenye maisha yako, uanze Yesu asifiwe sana. Hajaja kukuhukumu mpaka ukavunjika moyo. Hajaja kukusema kwa ubaya. Anatamani ujue shetani ndo anaumia. Hili nalo ameliambiwa. Sasa kama watalishika na kosa njia ya kuingilia. Maana Biblia inasema shetani ni nani? Ni mshtaki wetu. Unapopeleka hoja kwa Mungu, Baba tazama, naomba nisaidie. Shetani anampelekea Mungu, anamwambia, unakumbuka yule anasema Baba nisaidie? Jumapili aliingia saa 5:30 ibadani. Sasa utasaidia mtu ambaye muda mwingine alikuwa wapi? Nilikuwa nimemzugazuga tu kwake. Kwangu, kwake pale nikamzugazuga. Sasa unataka umpe? Si mwaminifu huyu, kwanza ananitii mimi. Maana mimi nilimwambia nenda saa 5, wewe ulisema saa 2. Mimi nikamwambia nenda saa ngapi? Nenda saa 5. Na akanitii. Bado unampa wewe kivipi? Mungu anaangalia ananyamaza. Sasa hiyo wewe umecharuka, Baba nipe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wa dhahabu na mifugo.
Kuna mstari mmoja tuusome, tumalizie huo, baadaye wiki ijayo tutaendelea. Naona nimegusagusa tu, muda wetu umeenda. Wangapi tumeelewa hata hapo tulipofika? Fanya kitu kwa nini? Kwa uaminifu. Mungu anataka kukuinua. Kuna mahala anataka akusogeze, kuna mahala anataka afanye, lakini juhudi yako ya uaminifu iko chini sana. Iko chini sana. Sana. Uaminifu ni kitu cha muhimu sana. Siku moja niwahi kuwapa ushuhuda wa mtu mmoja aliwahi kufukuzwa kazi. Alikuwa ni mlinzi. Alikuwa ni mlinzi kwenye mji wa mtu. Amewekwa, amekubaliana mkataba wakaufunga, uwe mwaminifu, haya hutasinzia. Akasema sitasinzia kabisa. Akamwambia hamna shida. Wamekaa pale, amefanya kazi, amefanya kazi, siku inakuja kufika akaota ndoto mlinzi. Bosi amesafiri na ndege, afu ndege ikapata nini? Ajali. Alafu moyo wake ukauma sana. Alafu asubuhi bosi alikuwa na safari ya kwenda nchi za nje. Anaamka asubuhi anamkuta mlinzi amekaa. Analia, anamwambia mbona unalia? Kwa sababu bwana wangu ukisafiri leo unaenda kufa. Na ndio maana ninalia. Kwa nini? Nimeota ndoto kabisa ya kwamba ukisafiri ndege unayopanda inaenda kupata ajali. Akasema hizo ni ndoto tu. Bosi akang'ang'ana kwenda. Mfanyakazi akashika shati, bosi usiende, unaenda kufa. Nimeota ndoto kabisa. Akatoka kwa jeuri, akapanda gari akaondoka. Amefika airport, akapanda, akakata tiketi, lakini akaanza kuwaza, mbona kale kajamaa mpaka kalikuwa kanalia? Yaani lile likaanza kumsuta bosi. Baadaye akasema ngoja tu nifanyeje? Niahirishe safari. Nitasafiri kesho. Akarudi. Aliporudi ndege hili ikaondoka. Amekaa kama muda mchache tu, tayari taarifa ya habari ikaenea kila kona, ndege imepata ajali, waliokuwemo wote wamekufa. Kila sehemu ndege imepata ajali, imepata ajali. Akasema kumbe yule mfanyakazi alikuwa sahihi kwamba ningepanda na mimi ningekufa. Akachukua bahasha hizi, akachukua bahasha mbili. Bahasha ya kwanza akaweka fedha ya shukrani na mshahara wa yule kijana. Halafu bahasha ya pili akaweka barua ya kumfuta kazi yule mlinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wangapi wamenuna kufutwa kazi? Anayeota na ndoto wangapi? Hamjanuna? Akaandika. Halafu baadaye akafika akamkabidhi, akamwambia hii hapa bahasha ya shukrani, ningekufa. Ameweka mle mamilioni. Akasema hii hapa bahasha ina barua ya kuacha kazi. Anauliza bosi, kwa nini? Kwa sababu wewe sio mwaminifu. Akasema mimi sio mwaminifu kivipi? Akamwambia mkataba wetu ulisemaje? Ulisema nisilale. Uliotaje ndoto kwamba atapata ajali? Si wewe ulisinzia wewe kwenye lindo? Akasema haya, huu hapa mkataba tumeuvunja, natafuta mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini umeelewa? Akafukuzwa kwa sababu aliota ndoto bosi atapata nini? Bosi naye anaangalia nini? Uaminifu. Amevunja uaminifu mpaka jamaa anaotaka na ndoto. Si hapa atakuja kukatwa kichwa sasa. Unaelewa? Kwa hiyo Mungu anakutaka uwe mwaminifu ili aweze kukuamini zaidi, awekeze vitu. Unavyoona mtu kukupa milioni 2 ni kwamba amekugundua wewe ni nani? Ni mwaminifu. Anaweza akakukabidhi duka, anaweza akakukabidhi biashara kubwa, anaweza akakuamini hata kwa mkeo, kwa mke wake, kwamba wewe utakuwa houseboy, ni mfanyakazi wa ndani, utafanya kazi pamoja na nani? Na mke wangu. Maana amekupima, amekuona wewe ni mwaminifu, utafanya hiki. Unavyoona watu waaminifu wanapewa sekta nzuri, kadhalika hata na Sana. Mungu anataka uwe mwaminifu. Naomba tusimame. Anataka uwe nani?